Onyo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Mbulu Celestino Mofuga katika kata ya Eshkesh tarafa ya Haydom wakati wa kukabidhi hati ya pamoja ya umiliki wa ardhi kwa ajili ya malisho na hifadhi za misitu baada ya kukamilika zoezi la upimaji na ugawaji maeneo katika bonde la Yaeda ya Chini.
Kumekuwa na upotoshaji kuhusiana na matumizi bora ya ardhi, na hili ninaomba nilikemee vikali. Mtakumbuka kwamba baada ya kuweka beacons miaka kama miwili iliyopita, walitokea wenzetu ambao walipotoshwa, wakaambiwa hizo beacons zimewekwa kwa sababu maeneo yameuzwa. Yupo tajiri mmoja anakuja kwa ajili ya kununua hayo maeneo. Huo ni upotoshaji.
Taasisi ya Ujamaa inayojishughulisha na upimaji ardhi imeitaja sababu ya upotoshaji kama changamoto iliyopelekea kuchelewesha kukamilika zoezi la upimaji na utoaji hati, huku mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu Hudson Kamoga akieleza juu ya maamuzi ya kupima ardhi na kugawa maeneo.
Changamoto moja kubwa ni upotoshaji juu ya mpango wa matumizi bora ya ardhi ambayo ilisababisha kuchelewesha kwa mpango kwa muda tuliopangia. Kwa mwaka unaokuja tulipanga sasa kuongeza vijiji vingine ambayo ni Endagolda, Endamilan, Yaeda Kati, Garbabi.
Hatimiliki hizi za kimila ni za matumizi ya pamoja.
Ili kulinda mazingira na kupunguza migogoro inayotokana na matumizi ya ardhi.
Wananchi waliovamia maeneo ya hifadhi ya misitu wametakiwa kuondoka mara moja kabla ya zoezi la kuondoa kuanza. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.